Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Sadaqallahu alazim. Endelea na Suratul Kahfi hii, bado tuko katika kisa chao hawa Ashabul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema sayaquluna, takuja kusema thalathatu rabi'uhum kalbuhum, hawa jamaa Ashabul Kahfi ni watatu hawa, wanne wao ni yule mbwa wao. Wayaquluna, na watasema khamsatun sadisuhum kalbuhum, wengine wanasema sita hawa, wasaba wao ni ule mbwa wao. Wayaqulun, na watakuja kusema sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, hapana hawa kusaba hawa, wanane wao ni ule mbwa wao. Unanisikia Bwana Suleiman huko? Qul rabbi, sema ya Muhammad, Mola wangu, Bwana wangu, a'lamu biiddatihim, yeye ndiye mwenye kujua idadi yao hao wangapi, Mola wangu anajua. Ma ya'lamuhum illa qalil, hakuna wajuao hao isipokuwa watu wachache tu basi. Na maana katika binadamu pia Mwenyezi Mungu kawajulisha, kuna watu wanajua. Fala tumari fihim, basi usijadiliane nao, kutaka kushindana nao kwa sababu ya hao Ashabul Kahfi, kiidadi, hao wangapi, hao wasema ngapi na wewe usema ngapi. Anaambiwa Mtume sana, fala tumari fihim, usijadiliane nao, illa miraan dhahira, isipokuwa kujadiliana kuliko dhahiri kabisa. Wala tastafti fihim, wala usitaki kufitwa masala kwa sababu ya hao Ashabul Kahfi. Umefahamu? Kutaka kujua idadi yao, kuona kwamba imekupata shughuli shaghil, amba jambo muhimu kweli kweli, utaka kufutua masala. Wala tastafti fihim, wala usitaki kufutua masala kwa sababu ya Ashabul Kahfi, minhum, kwa hao ahlul kitabi, ahada, usitaki kutaka kufutua masala kwa yeyote yule. Sawa? Haya, tumepita aya kwanza juu juu. Anasema sayaquluna almutanaziuna, wale wenye kushindana wale na kuvutana, kila mtu na kauli yake. Sayaquluna, watakuja kusema almutanaziuna, wenye kushindana, fi adadil fityati, fi adadil fityati, katika idadi ya wale vijana wale Ashabul Kahfi, fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay yaqulu ba'dhum, watasema baadhi yao, hum, hao, thalathatun, ni watatu. Naam.
Tayib, kalbuhum rabiuhum kalbuhum, wanne wao ni mbwa wao. Wayakuluna, watakuja kusema ai baadhuhum, baadhi yao, khamsatun, hawa ashabul kahfi ni watano, sadisuhum kalbuhum, wasita wao ni mbwa wao. Walqaulani, hizi kauli mbili, waliosema watatu na wanne wao ni ule mbwa wao, na hao waliosema kwamba ni watano, wasita wao ni mbwa wao, sawa eh? Alqaulani, kauli mbili hizi linasara Najrani, za manasara wa Najrani. Najrani ni mji baina ya Makka na mbele huko baina mawdhi'un baina Sham wal Yaman wal Hijaz, ni pahala hapo baina Sham wal Yamani wal Hijaz, imekalia katikati, ndio inaitwa Najran. Palikuwa kuna manasara wa Kristo na hawa rajman bil ghaibi, wamesema maneno yao hayo kwa kuvurumiza. Rajman bil ghaibi, tafsiri ya kupokea ya nakli, kwa kuvurumiza, wavurumiza, hawana dalili, mfahamu eh? Ndani anasema ay dhannan fil ghaiba anhum, kwa kudhania tu, hali ya kudhania katika jambo ambalo limekalia mbali na wao, hawana dalili nalo, hawana elimu nalo. Fil ghaibati anhum, jambo limekalia mbali na wao. Wa huwa raji'un ila alqawlaini, na hii rajman bil ghaibi, kwa kuvurumiza hii hizi kauli imerudi kwenye zile kauli mbili, wale waliosema watatu wanne wao mbwa wao, na wale waliosema watano wasita wao ni mbwa wao. Hawa ndio kauli za manasara, wamevurumiza tu kauli, hawana dalili, hawana mapokezi, basi katika mambo yao kutaka kupotoshana. Naam, anasema dhanna fil ghaibati wa huwa raji'un ila alqawlaini ma'an, hii imerudi katika kauli mbili zote pamoja. Ma'an maana kwenye kauli mbili eh. Wa nasbuhu ala almaf'uli lahu, hii rajman imenasibishwa kwamba ni maf'uli lahu. Katika nahwu kuna milango ile nawasib, katika zile nawasib utakuja kuikuta maf'ulu lahu, maf'ulu li ajlihi, maf'ulun bihi, haya khabaru kana, ismu kana, zote basi. Wanasbuhu ala almaf'uli lahu, kunasibishwa kwake hii rajman kwa sababu ni maf'uli lahu, ay lidhannihim dhalika, na kufasiria sasa ili ujue maf'uli lahu kwa kudhania kwao tu hilo, lakini hawana dalili nao. Kuna mvua nje, unaona bwana, pakuwa na haja na hisia baridi sio. Haya haya, almutanaziun anasema almutanaziuna ay wa hum an-nasara walmu'minun, waliokuwa wakishindana katika zama za Mtume, manasara na waumini, kila mmoja anatoa kauli zao. Hasa hizi kauli mbili za mwanzo kwamba watatu wanne wao ni mbwa wao, walikuwa watano wasita wao ni mbwa. Hizi ni kauli za manasara hizi. Sasa tusikilize kauli ya waumini, alafu je, ilikuwa ni sawa? Tayib, na almutanaziuna ay wa hum an-nasara walmu'minun. Qawlu thalatha, hii ni khabar mubtadai, tena habari mubtadai mahdhufin, ni habari ya mubtada ambayo ilikuwa imeondoshwa. Qaddarahu almufassir biqawli hum, Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah yeye akakadiria ndo akasema hum thalathatun, wale wenye Jalalain maandiko hum hiyo ni mubtada, thalathatun ni habari. Hizi vitu katika nahwu, hivi vitu vina umuhimu ikiwa vinaweza kuelezeka na watu wakafahamu, basi vizuri vielezwe. Ikiwa vina undani itakuwa mazito, basi tutaviacha tu, au mimi mwenyewe vitanishinda pia na mimi nitaviacha. Sio kama mimi ni bingwa, kuna vingine vizito naviacha hivyo, sija kaingia kwenye mto nikaenda katupwa chumvini huko, sijui niko wapi tena. Haya, qawluhu rabihum kalbuhum, anasema mubtada wa khabaru wal jumlatu sifat. Hii ni mubtada Habari yake anasema mubtada wa khabar, maana yake rabiuhum kalbuhum, wayaquluna rabiuhum kalbuhum, mubtada wa khabari yake alafu akasema wal jumlatu sifatu li thalatha, hii jumla hii ni sifa ya ile thalatha. Haya, alafu kaendelea kusema wakadha yuqalu fi qawli wa yaquluna khamsatun wa yaquluna sabatun, zote zinakuja irabu zake kama hivyo. Qawluhu Najran ay mawdhi baina ash-Sham wal Yaman wal Hijaz. Najran ni pahala baina ash-Sham na mji wa Yaman na mji wa Hijaz. Hijaz zamani kujulikana ni Makka, Madina na Taif kama sikosei, ndio inajulikana kwamba hiyo ndio Hijaz. Sasa hivi ishageuzwa inaitwa Mamlakatu al-Arabia Saudia baada ya mapinduzi. Qawluhu rajma bil ghaibi ay dhanna min ghairi dalilin wala burhan, kwa kudhania tu bila dalili wala hoja yote wala burhan. Burhan kama na dalili pia. Tayib, wayaquluna ay almu'minuna, waumini hawa watakuja kusema waumini sab'atun, kwamba hawa walikuwa ni saba. Wathaminuhum kalbuhum, na wanane wao ni yule mbwa wao. Aljumlatu min almubtada'i wa khabarihi, jumla hii katika mubtada na khabari, sifatu sab'atin, ni sifa ya saba. Yani sifa yanasema hii almu'minuna, naam, anasema wayaquluna, watakuja kusema ay almu'minuna, waumini, sab'atun, hawa ashabul kahfi hawa walikuwa ni saba. Wathaminhum, wanane wao, kalbuhum, mbwa wao. Aljumlatu min almubtada'i wa khabarihi, jumla hii kutokana na mubtada khabar, sifatu sab'ati, hii ni sifa ya saba. Hii thaminuhum kalbuhum wa thaminuhum kalbuhum. Asalafu biziyadati alwawi, kwa kuzidi wao. Hii wawi ni zaida katika mambo ya irabu, lakini katika kusoma utaisoma, katika kusoma Qur'ani utaisoma hii wawi. Ukaona hapa imeandikwa zaida, ukaona kumbe haisomi. Zaida katika mpango wa irabu. Kisha pia kaendelea waqila taakidun, ingine nasema ni kutilia, inatilia mkazo, au dalalatun, au kwamba inajulisha ala lusuqi sifati bil mawsufi, juu ya kushikana ile sifa na kile chenye kusifiwa. Sifa ni kalbuhum, chenye kusifiwa ni thaminu, chenye kusifiwa ni thaminuhum, na sifa ndio hiyo kalbuhum. Haya, ndio kasema au dalalatu ala lusuqi sifati bil mawsufi wa wusifa al-awlaini, wa wusifa al-awlaini, wakasifiwa wale wa kwanza wawili, wa mwanzo wawili wale waliotoa kauli kwamba thalathatun rabiuhum kalbuhum, na wale wanasema rabi nani khamsatun sadisuhum kalbuhum, ndio hii makusudiwa. Wa wusifa al-awlaini, wamesifiwa wale wa mwanzo wawili wale birrajmi, kwamba wao wamevurumiza tu zile kauli zao, duna thalithi, pasina hii kauli ya waumini hawa ya tatu, kauli ya tatu hawa ya hawa jamaa wa waumini, dalilu ni dalili ala annahu mardiyun wa sahihun. Hii kauli walisema waumini hawa kwamba ashabul kahfi ni saba na wanane wao ni mbwao, kwamba kauli hii imeridhiwa na ndio kauli iliyokuwa sahihi. Tupo eh? Naam. Sasa aliposema kwenye mambo ya irabu, waqila ta'kidun au dalalatun ala lusuqi sifati bil mawsufi, nasema hapa ndani kwanza kusema pale waumini, wayaquluna ay almu'minun, anasema ay qalu dhalika bi ikhbari rasuli sallallahu alayhi wasallam lahu, An Jibril alayhi salam. Wao wamesema hivyo kwa sababu wamepewa habari kutoka kwa Mtume sallam. Walipokutana waumini na hao wanasara hao kutoka Najrani, wakaanza kuzozana. Hao waumini wao kauli yao hii kusema hao walikuwa ni saba na wanane wao ni mbwa wao. Wao wamepokea kutoka kwa Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam kapokea kutoka kwa Sayyidina Jibril alayhi salam, na Sayyidina Jibril kapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo yanakwenda kwa silsila, kila mtu na shekhe wake. Sasa hawa shetani ndio alikuwa shekhe wao. Wakati wengine nasema walikuwa watatu, wanne wao ndio mbwa wao, wengine wanasema watano, wasita wao ndio mbwa wao. Kwa hivyo shetani aliwapoteza. Kwa hivyo mambo hapa yamekwenda kwa isnadi. Laula alisnadu laqala man qala ma qala. Lau sio isnadi hii katika elimu, basi angesema mwenye kusema yale ambayo atakayojaliwa kusema. Lakini isnadi ndio iliyofanya hii ilmu ikafika mpaka kwetu, kwa sababu ina mapokezi ya watu waliokuwa madhubuti. Qauluhu bi ziyadati alwawi, aliposema pale kwamba hii aljumlatu min mubtada wa khabari sifatun sifatu sab'atin bi ziyadati alwawi, bi ziyadati alwawi, kwa kuzidi wao. Hapa anasema Sheikh Ahmad Sawi, qauluhu bi ziyadati alwawi ay min ghairi mulahadhati maana tawkidi, pasina kuangalia ile kwamba kwa maana kutilia mkazo ndio itakuwa ziada. Ikiwa ikija kwa maana taukidi, wao itakuwa ndio imekuja kwa maana taukidi, itakuwa sio zaida, itakuwa ina maana hiyo wao Kiarabu. Naam. Waqila taakidu, wengine wanasema taakidi wao hii inatia mkazo, ai zaidatun litaakidi lusuqi sifa bil mawsufi, ni imezidi kwa kutilia mkazo kule kushikamana sifa na chenye kusifiwa. Wa hikmat ziyadatiha, na hikma ya kuzidi kwake, kuzidishwa hiyo wao, al-isharatu ni kuashiria ila tashihi hadha alqawli duna ma qablahu, katika kuisahihisha hii kauli iliyotajwa na waumini kwamba hawa ashabul kahfi walikuwa ni saba na wanane wao ni mbwa wao, ndio ile wao kama inatilia mkazo taukidi, sawa. Naam. Na pale aliposema au akasema dalalatu ala lusuki sifati ila akhiri, ba mwisho anasema al-atfu tafsiri, hii atfu tafsiri tu basi, ala ma qablahu fahuma qawlani faqat. Ni atfu tafsiri iliyoatufia maneno haya ya nyuma kuelezea tuliomaliza sasa hivi. Tayib, qul rabbi, sema Mola, sema ewe Muhammad, rabbi, Mola wangu, Bwana wangu, a'lamu, yeye ndo ajuae, biiddatihim, kujua idadi yao hawa ashabul kafi. Ma ya'lamuhum, hakuna ajuae hao, illa qalil, maana hawajui hao ashabul kafi illa qalil, isipokuwa watu wachache tu basi. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, mtoto wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalelewa nyumbani kwa Mtume sallam, kwa sababu alikuwa na khalati yake ndugu na mamake anaitwa Maimuna, alikuwa ummu mu'minina katika wale wake za Mtume sallam. Sasa kikaa na Mtume ndani ya nyumba yake, Mtume usiku akiinuka kuswali, na huyu mwingine anainuka kwa khiari yake, naye anaswali, anasimama upande ubavuni kwa Mtume sallam. Na kuna siku akasimama upande wa kushotoni, Mtume akamzungusha akamleta upande wa kuliani, na yeye ni mdogo. Kwa hivyo kainukia kwenye takwa, kainukia kwenye ibada, kainukia kwenye kheri, mpaka akawa na Mtume akamwombea dua, akasema Allahumma faqihu fi dini wa'allimhu tawila wa tafasir, mfahamishe katika dini, mfundishe elimu, tafsiri na tawil. Akawa ni hodari hata kwa ni mdogo, radhiallahu anhuma. Kalelewa na Mtume sallallahu. Kwa hivyo akawa ni hibrul umma, mwanachuoni mkubwa wa umma huu, anaitwa hibrul umma. Unaweza kusema hibrul umma, unaweza kusema habrul umma, zote zinasomwa kwa kasri hai na pia kwa fathi. Basi Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu aliposema hapa, qul rabbi, sema bwana wangu, sema qul, sema rabbi, bwana wangu, a'lamu, ndio anayejua, biiddati, idadi yao, ma ya'lamuhum, hawajui hao, illa qalil, isipokuwa wachache tu. Sasa Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema ana min alqalili, na mimi katika hao wachache hao.
Mfahamu eh? Akajinata mwenye ana min alqalili, mimi katika hao wachache. Wadhakarahum sab'atan, akawataja kwamba hao ni wako saba. Kwa hivyo hiyo ndio kauli iliyokuwa iliyofanywa tahkiki ya uhakika isiyokuwa na shaka eh? Haya, fala tumari fihim, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi usijadiliane nao, usijadiliane nao hawa eh? Fala tumari fihim, usitaki usijadiliane fihim, maana kwa sababu yao ahli kitab nani ashabul kafi eh? Fala tumari fihim, usijadiliane fihim kwa sababu ya hao ashabul kafi. Fihim imerudi kwenye ashabul kafi dhamiri eh? Illa miraan dhahira, isipokuwa kujadiliana kuliko kwa dhahiri. Miraan kwa maana pia kama kushindana vile, miraan kujadiliana. Illa miraan dhahira, isipokuwa kujadiliana kuliko kwa dhahiri. Bima, kwa kile ambacho unzila ilaika, kimeshushwa kwako wewe, hicho wewe upambane nao kitu kama hicho. Wakitaka kuleta mafhumu yaliokuwa sio, wewe pambana nao. Wala tastafti fihim, wala usitake kufutiwa masala kwa sababu yao ashabul kafi. Wala tastafti fihim, usitake kufutiwa masala fihim, kwa sababu yao ashabul kafi. Yani tatlubu alfutya, utaka kufutiwa masala, alfutya, utaka kufutiwa masala minhum, yani min ahli alkitabi alyahudi, katika ahli kitabi mayahudi, bali na wanasara, sio mayahudi tu bila qaidi, bali manasara, mayahudi na manasara, usiwatake wao wakufutie masala kuhusu idadi ya hawa ashabul kafi eh? Kwa sababu wote hawakuwa wakijua, bali muumini ndio waliojua na wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume naye kuambiwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Wala tastafti fihim, wala usitaki kufutua masala kwa sababu ya ashabul kafi. Tatlubu alfutya, utaka kufutua masala minhum min ahli kitabi, yani alyahudi, ahada, usimtake yote kutaka kufutua masala. Tayib. Wadhakarahum saba. Sayyidina Abdullah bin Abbas amewataja ashabul kafi hawa wako saba. Wahum ay wahum nao Maksadimina wa Tamlikha wa Martunus wa Nainus wa Saribulus wa Dhu Nunis. Nuni ya uteyo wale chapa zao zimekaa vizuri nuni eh? Wa Dhu Nunis, pia nuni ya pili hiyo wa Dhu Nunis wa teyo au kafu au fe eh?
Fe.
Fe wa Falaistatinus, wa Falaistatinus. Hayo ndo majina yao jamaa, majina magumu ya zama hizo. Na wao leo wangekuwa wako hai, tulikuwa na sisi wakasikia majina yetu sisi Makame, Machano, Sheha, sijui nani, wangeona majina maajabu majina ya Mvuai, mbona majina hayo majina si watu ndio wameitana. Sasa nao majina yao ni kama sasa. Sawa eh? Haya. Na huyu Falaistatinus, huyu anasema wa huwa arrai, huyu alikuwa mchungaji. Ndio aini hiyo eh? Arrai. Kwangu hii chapa bana kama kuandikwa wino wa maji alafu umejichovya chovya. Acha hazionyeshi hati hizi. Wasmu kalbihim, na jina la mbwa wao anaitwa Qitmir. Waqila Himran au Humran, waqila Rayyan. Qila tukawa tumesoma nyuma kule mbwa wao ima anaitwa jina hili ima hili ima hili. Qala baadhum, wamesema baadhi ya wanazuoni, alimu auladakum asmaa ahli lkafi, wafundisheni watoto wenu majina ya ashabul kafi, wayajue hifadhi. Majina magumu, lakini yakiandikwa na shekeli vizuri watoto wanashika mara moja. Sisi kwetu itakuwa tabu, lakini tukitaka pia hifadhi pia inawezekana kwa faida hizi zinazokuja mbele eh? Alimu auladakum asmaa ahli lkafi. Asa wale watu wa kupinga wanasema wana nini hao? Hata tuhifadhi majina yao, tuhifadhi majina yao, tuwasikilize hawa mama eh? Hawa pia majina yao tuhifadhi. Tutakuja kusikia hawa waliosema kina nani wengine kutumia haya majina yao ashabul kafi. Alimu auladakum asmaa ahli lkafi, wafundisheni watoto wenu majina ya ashabul kafi, ahli kafi. Fa innaha, hakika hayo majina, lau kutibat ala babi darin, Leo ameandikwa kwenye mlango wa nyumba kama pale ukaandika. Umeandika kwenye karatasi au umeandika pale pale sasa. Na watu wengine wakiweka karatasi watashughulika, ukiingia kwako utachungulia. Tafuta kalamu ile ya kopi ile. Fahamu? Andika kwa hati ndogo ndogo. Pale. Hata akitaka kufungua itabidi aje darubini. Aje darubini sasa. Yule kasema hivi ngoja tuingie kwenye kwa tusome kwa darubini. Au atapiga picha mlango mzima kwa simu alafu atazoom. Sababu itakuwa andika kitu, andika mlangoni kwako. Hirzi hiyo. Wakutibat, anasema fainaha lau kutibat, lao imeandikwa ala babidarin, kwenye mlango wa nyumba, lam tahriq, nyumba haiungui, haiungui nyumba moto kabisa. Wa ala matain, na kwenye bidhaa, mtu kama una duka lako, una store vyombo vitu nyumbani, una TV lako kubwa unalipenda, unaweza likapinduka, lisije likatokea hivi, tia nyuma kule. Ufahamu eh? Nimenunua ili milioni 5 ili TV likianguka ili mchezo mkwisha. Basi weka. Wala matai lam yusrak, haitoibiwa. Unafahamu eh? Haitoibiwa. Wala markabin, na kwenye kipando lam tahrik, boti hizi nini yaandikwa ndani, mashua na markab zote tena, hata ndege sio lazima vya majini, lakini hichi kwa kusudia cha majini eh? Anasema lam taghriq, hakitozama. Lam taghriq, hakitozama. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema khawasi asma'i ahli al-kafi, khawasi za majina ya ashabul kafi tanfa'u li tis'ati ashya, inanufaisha kwa mambo tisa. Majina ya ashabul kafi mambo tisa yananufaisha. Litalabi, kwa wewe una jambo unataka utalipata. Walharabi, kama nyama katoroka au mtoto katoroka, au wakati ule wa nyumba kama mtu alikuwa na mtumwa, mtumwa kamponyoka katoroka, basi ukiyatumia haya inafanya kazi. Walitfa'il hariqi, pia moto ukiwaka pahala nyumba inateketea, shamba, gari, naudhu billahi min dhalik. Tuktabu ala khirqatin, waandikwa kwenye kitambaa haya majina haya. Takiwa tayari zamani ushaweka kitambaa chako zamani fire brigade. Kitokea kizaza wale utaweza kuandika, utatafuta kwanza majina hutaona yako wapi. Shetani atafanya kazi hiyo. Lakini waandika kabisa kwenye kitambaa unaweka kibaneno eh? Kitambaa viwili vitatu vinne vitano, wewe andika tu, weka pembeni. Waturma fi wasati nari, kile kitambaa chenye majina ya Ashabul Kahfi kinatupwa katikati ya moto pale. Tadfa biidhnillah, tadfa, tazimika ule moto biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Mfahamu eh? Kwa baraka zao wale Ashabul Kahfi. Mfahamu eh? Baraka haitaki itajwe. Kwa baraka zao wale Ashabul Kahfi, moto utazimika pale pale biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio siri yake. Walibuka il atfali, una mtoto nyumbani analia, hulali kwa raha. Asubuhi utakwenda kazini, usiku mtoto akukeshesha kwa vilio. Umefahamu eh? Wal humma al musallatha, sijui kusudia nini humma al musallatha. Walisudai, na kichwa kinauma, kuna watu wagonjwa kichwa sana. Tushaddu ala al-adhul al-aymani, kitambaa kile kilichoandikwa utafunga kwenye mfupa panya mkono wa kulia. Huu mfupa huu kutoka kwenye kisuguli hichi mpaka kwenye bega, mfupa unaitwa al-adhuli, mfupa panya. Mfupa panya unasema. Ukisoma katika fiqh usema mfupa panya al-adhuli. Sasa huu kile kitambaa unakifunga kwa ajili ya mambo matatu eh. Yule mtoto kama analia utamfunga naye hapa. Kama mtu anaumwa na kichwa utafunga hapa. Hiyo humma al-musallatha, sijui humma al-musallatha nini? Hakuna waganga hapa kutusaidia. Haya. Wali ummi sibyani, na ummi sibyani. Ummi sibyani pia gonjwa hilo, sijui la dudu kama kifafa, sijui gonjwa gani, auzu billahi min dhalik. Pia walirukubi fil barri wal bahri, na pia kwa ajili ya kipando unapanda kama katika gari, baharini, unachukua haya majina Ashabul Kahfi. Ni herizi kubwa. Naam. Walihifdhi almali, una mali yako, una wasiwasi kweli kweli. Una wasiwasi kila wakati ukiingia unakwenda kwenye mali yako unasema ipo ipo. Ukiamka jambo la kwanza ndio kuzama kule, taabu inakupata, ushakuwa na mali nyingi. Eka hii.
Basi utakuwa imo ndani ya ulinzi mkubwa. Mfahamu eh? Naam. Pengine atakayetokeza pale atakuwa kama anaona Ashabul Kahfi. Law italata alaihim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ruba. Itakuja kwenye mali yako bana, unaona kaka kabila na watu wakubwa. Hapa liko kuna mali, mbona kumtokeza viumbe hawa? Atatoka mbio. Pengine ina siri hiyo. Haya. Walihifdhi mali, yana baraka majina yao kwa sababu ya kuhifadhi mali. Walinamai alaqli, akili pia kwa ajili ya kuzidi kutumia. Wanajati al-athimina, ndio sio na kujuta wale wenye kufanya madhambi. Sasa sijui dozi hii yote ndo kwamba yote ndio vile vile mtu ataweka upande wa kulia, fahamu, ili apate kujuta. Mtu pengine asi hata ana habari ya kutaka kurudi kwa Mungu, sasa afunge hii kitambaa cha Ashabul Kahfi kuliani kwake, hasa ikawa ndio dawa yake. Sasa hii kwenye hifadhi mali, walinamai alaqli wanajati alathimin, hii yote sijui ile hifadhi mali, hapana shaka pengine unaweka pale kwenye mali, lakini hiyo alinamai alaqli, akili kukua, maana hii sijui ndio atajifunga nayo. Imeshia hivyo. Haya, hizo ndio faida zilizotiwa humu ndani za majina haya ya Ashabul Kahfi. Wasalahu ahlu Makka an khabari ahli al-Kahfi, watu wa Makka wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya habari ya Ashabul Kahfi. Faqala ukhbirukum ghadan, ukhbirukum bihi ghadan, akaambia nitawapa habari kesho kwa Ashabul Kahfi, kujua habari yao nitakupeni kesho. Sawa eh? Walam yakul insha Allah taala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema insha Allah, insha Allah taala. Mafundisho ya kwetu sisi tukasema nitafanya kitu mimi kesho au baadaye bila kusema insha Allah taala. Usisahau kusema neno hili. Basi tunasema wasaala wa ahlu Makkah, walimuuliza yeye watu wa Makkah an khabari ahli kahfi, kana habari ya ahli kahfi. Faqala ukhbirukum bihi ghadan, nitawapa habari hiyo nyinyi kesho. Walam yakul insha Allah taala, hakusema insha Allah taala. Fanazala, ikashuka aya hii inakuja mbele, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Ikashuka aya hii, wala taqulanna, usijokasema li shay'in, kwa kitu chochote, lakini usiseme li ajli shay'in, kwa ajili ya kitu, maana li shay'in maana kwa ajili ya kitu. Inni fa'ilun dhalika ghada, mimi ni mwenye kufanya kitu hicho kesho. Na hii ghada itakuja kufasiriwa. Ghada tunajua sisi ghada ni kesho, lakini alafu tafasiriwa zaidi ndani. Illa an yasha Allah, ila wewe umetegemeza useme insha Allah. Wadhkur rabbaka, na mtaje Mola wako Bwana wako, idha nasita, pindi ukiwa umesahau. Waqul, na useme asa an yahdiyani rabbi, hakika hii asa yataraji, akisema mimi au mtu mwingine, lakini akisema Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ya hakika. Kama mimi leo nasema asa huenda, lakini hii wakuli nasema asa an yahdiyani rabbi, hakika ataniongoza mimi Bwana wangu, li aqraba, lilokuwa la ukaribu zaidi, min hadha, kuliko hii habari ya Ashabul Kahfi. Kuna habari muhimu zaidi zenye kujulisha kama mimi nitakuwa kwamba mimi ni mtume kuliko kujulisha habari. Wale wanamuuliza ili kutaka kuhakikisha huyu anajua habari hizi, wanamuuliza Ashabul Kahfi, au sio? Unataka wale wajue kwamba huyu kweli ndiye ana utume. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, amwambia waqul asa yahdiyani rabbi, sema hakika ataniongoza mimi Bwana wangu, li aqraba, kwa jambo lilokuwa la karibu zaidi, min hadha, kuliko habari kutaka kujua nyinyi hawa Ashabul Kahfi, ili mtumthibitisha kwamba mimi ni kweli ni mtume. Ziko habari zaidi nzito kuliko za hawa Ashabul Kahfi ambazo zitathibitisha na mjue kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Waqul asa, basema hakika ataniongoza mimi Bwana wangu kwa lilokuwa la karibu, min hadha, Kuliko habari ya Ashabul Kahfi. Rashada, ataniongoza mimi nini? Uongofu. Naam. Wala taqulanna li shay'in, basi usije ukasema li shay'in, kwa kitu, ai li ajli shay'in, kwa ajili ya kitu. Inni fa'ilun, kwamba mimi ni mwenye kufanya dhalika, kitu hicho, ghadan, kesho. Kafasira ai fima yastaqbilu, katika muda ambao wenye kukabil, mina zamani, katika zama. Fima yastaqbilu mina zamani, katika muda ambao unaokabili katika zama. Sio lazima kesho, hata kuanzia hivi sasa muda unaokabili mbele hapo, sio kasema hivi sawa. Sio lazima mpaka ingie kesho, ila isipokuwa katika kusema kwako huko useme vipi? Illa an yasha Allah, illa useme kwamba akitaka Mwenyezi Mungu. Ai illa multabisan, illa uwe mwenye kufaana bimashiati llahi taala, na kutaka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yani matakwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Bi an taqula, anakufundisha kwa kusema wewe insha Allah taala, useme hapa bwana, tukitoka badalishai tuonane bwana, basi sema insha Allah, na yule anayepokea habari insha Allah. Fahamu? Sio ile badalisha muda mfupi, kumbe asifike mtu au wote wawili asifike kwenye badalishai. Haya, wadhkur rabbaka, wadhkur rabbaka, na mtaje Mola wako bwana wako. Basi nasema illa wadhkur rabbaka, basi mtaje Mola wako, ai mashiata, utaje ile kutaka ile matakwa yake Mwenyezi Mungu, muallaqan bi hali kwa yenye kukutanishwa kwa hayo matakwa. Maana useme kitu ila useme na insha Allah katika haya mambo yalikuwa umeazimia. Wadhkur, mtaje Mola wako, yani mashiatahu, ile yani mtaje Mola wako kwa hili lilokusudiwa hapa, yani mashiatahu muallaqan biha, hali ya kuwa mwenye yenye kufungamanishwa ya matakwa Mwenyezi Mungu. Idha nasita, pindi ukisahau, ay at-ta'liqa biha, kufungamanisha na hiyo insha Allah pindi ukisahau, basi sema wayakunu, anakufahamisha na inakuwa, maana yake pale hukusema umesahau, sio umesema naye mtu, umepangana naye mambo, basi bwana tukutane kisha kusali shai, kisha umegutuka, sikusema insha Allah. Sasa ndio hiyo wadhkur idha nasita, wadhkur rabbaka idha nasita, mtaje Mola wako pindi ukisahau. Wayakunu dhikruha, yani at-ta'liqa biha, kule kufungamanisha kwa ile mashiatillah. Wayakunu dhikruha, na inakuwa kule kutaja kwake baada nisiani, baada ya kusahau, kadhikriha ma'al qawli, kama kutaja kwake pamoja na kauli yake, kama kusema bwana baada ya lishai tuonane insha Allah taala. Sasa umesahau kusema insha Allah taala, ukaja ukakumbuka darasa imekwisha, lakini bado kuswali pameadhiniwa, utakimiwa, bwana insha Allah taala bwana, au japo mwenyewe useme peke yako insha Allah taala, unakumbuka ile kauli yako kwamba hukusema insha Allah, sawa eh? Na inakuwa kadhikriha ma'al qawli, inakuwa kama umeitaja pamoja na ile kauli yako uliomwambia kwamba tuonane baada ya lishai, sawa eh? Qala al-Hasan, amesema al-Hasan huyu rahmatullah alayhi wa ghairu, na wengineo rahmatullah alayhim, ma dama fil majlis, atasema hivi muda yuko kwenye ile majlisi aliyotamka maneno yale, kama amesimama pale hajaondoka, kama kaka kitako pale alipokaa akakumbuka, mimi sikusema insha Allah taala, basi atasema pale kwa kauli za hao. Ina maana akiondoka itakuwa basi mpitwa na wakati, sawa. Tutakuja kueleza liko ndani. Wakula asa, nasema hakika, sema ya Muhammad, wakul, sema Muhammad, asa an yahdiyani rabbi, asa an yahdiyani rabbi, hakika ataniongoza mimi bwana wangu, liaqraba, kwa lilokuwa la karibu zaidi, min hadha, kuliko hii, yani min khabari ahli al-kafi, kuliko hii habari ahli al-kafi. Au nataka hizi habari ati ndio wapate thibitisho kwamba huyu ni mtume, lakini si kweli hivyo wanavyotaka. Basi min hadha, ay min khabari ahli kafi fi dalalati, katika dalili ala nubuwati, za kuonyesha juu ya utume wangu. Rashada, akanongoza nini? Uongofu, yani hidayatan, uongofu. Waqad fa'ala Allahu ta'ala dhalika, na Mwenyezi Mungu amefanya kumfanyia mtume wake kufanya hilo, katoa dalili kubwa zaidi, kampeleka Miraji, Isra na Miraji, si ndoto eh?
Tunasema ndoto, ndoto gani? Mpaka masahaba na Makureshi wanamuuliza, wewe unasema umetoka hapa umekwenda zako mpaka Beit Maqdis ndani ya usiku mmoja. Sisi tunakwenda mwezi, tunapiga kigongo ngamia, tunapandisha huko, tunarudi, tunatumia mwezi. Umekwenda leo ndani ya usiku huu, alafu umerudi hapa kabla fajiri. Oh, habari hii Abu Jahali ndio anapokea habari hiyo. Hivi utasema hizo habari tukiita hao watu wako kawaida, unaweza kusema? Kwa nini siseme? Nitasema. Uko tayari? Kwa nini sio tayari? Waitwe tu watu basi. Kwa hivyo hiyo ni katika dalili kubwa nyingine, basi na nyingine na nyingine. Ataeleza humu ndani inshallah taala. Naam. Kuna vitu nilivyorukaruka nyuma huko. Aliposema illa mira'an dhahiran bima unzila ilayka, na kilichoshushwa kwake mtume, ai wa huwa alqur'ani, ni Qur'ani. Ana ile aliposema wala tastafti fihim minhum ahada, ai la tasal ahadan an qissatihim, usimuulize yoyote kuhusu kisa cha ashabul kahfi. Fa inna fi ma uhiya ilayka, hakika katika kile ambacho umetumiwa wahi wewe, alikifaya, inatosha kabisa. Una haja kutaka kuuliza watu kuhusu mambo ya ashabul kahfi hao. Qawluhu alyahudi, aliposema min ahli kitabi alyahudi, alyahudi, alyahudi nini? Anasema qawluhu almunasab adamu taqyidi bidhalika, lenye kunasibiana hapa kwamba kukosekana kufungamanishwa kusema Mayahudi peke yao, bali yuqayyadu bin nasara, pia ufungamanishwa na manaswara, sababu lima ruya, kwa kile kilichopokewa, annahu alayhi salatu wasalam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, saala nasara Najran, aliwauliza wale manasara Najran wale, anhum, kutokana na hao ashabul kahfi, fanuhiya an dhalika, akakatazwa mtume sallam, usiwauliza, watakupotoa, watatoa kauli ambazo si za kweli. Na aliposema wasaalahu ahlu Makkah, na watu wa Makkah walimuuliza, ai bitalimi yahudi lahum, Mayahudi waliwaambia wale Makureshi, muulizeni huyu jamaa, yani muulize Mtume sallam kuhusu ashabul kahfi. Qalu, wakasema lahum, kwambia Makureshi, saluhu ani ruhi wa ashabal kafi wa an dhil qarnaini, muulizeni mambo matatu, muulizeni kuhusu roho. Hii roho ni kitu gani? Kama Qur'an ilivyosema, wasalunaka anir ruhu, wasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, alafu wama utitu min alilmi illa qalila. Takuuliza kuhusu roho, sema hii roho iko katika amri ya Mola wangu, na hamkupewa nyinyi hii katika elimu ila kitu kichache tu basi. Na Mwenyezi Mungu bado anasema waljismu, anasema waruhu ma akhbara anha mujtaba fanimsikul ma qala anhu adaba, waruhu ma akhbara anha almujtaba, hii roho hii hakuitolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanumsikul ma qala anhu adaba, tujizuie na kuizungumza hii roho. Kwa ikiwa Mtume kainyamazia, na sisi tujizuie kwa ajili ya adabu kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajazungumza sallallahu alaihi wasallam. Tena vipi watu waizungumze? Lakini kuna wanazuoni wamejitokeza wameizungumza hii roho hii pamoja na mambo yote yaliyotajwa na Qur'ani, Ijtihadi bwana, ijtihadi zao. Watu wamepewa elimu bwana. Mwenyezi Mungu watu kawapa elimu, pamoja kwamba ma utitu min al-ilmi illa qalila, binasba kwa elimu ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamepewa elimu nyingi bwana. Elimu la dunia Mungu kawapa, kama alivyopewa Sayyidina Al-Khidri. Sayyidina Al-Khidri alikuwa na elimu ambayo Nabii Musa hakuwa nayo. Na Nabii Musa yeye ni mtume, nabii wa rasuli, akapewa elimu ambayo Sayyidina Al-Khidri naye hakuwa nayo. Hivi hivi Sayyidina Al-Khidri alimwambia Sayyidina Musa ala nabina wa alayhima afdalu salatu wasalam. Kwa hivyo ndio hiyo wafoka kulli dhi ilmin alim. Inaweza kuwa kuna kitu mnakijua wewe ukijui, na kuna kingine wewe unakijua mimi sikijui. Na kwa kuna haja ya kujinata kwamba wewe unajua, kwamba wewe uko juu, uko top. Mambo ndio kama hivyo, watu wanapitana. Basi ama Yahudi wakamwambia muulizeni ani ruh wa ashabil kafi. Naam. Naam. Naam, wa ashabil kafi wa dhil qarnain, la dhil qarnain, mambo matatu haya.
Mwambia Mayahudi hawa wajifanya mahodari, wanajua atakwama tu huyu. Muulizeni kuhusu Ashabul Kahfi, muulizeni kuhusu roho, muulizeni na Dhulqarnain. Fasaluhu anha, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu hayo. Faqala abquni ghadan ukhbirukum, niachieni zepi kani bakisheni, niachieni zepi, kesho nitakupeni habari. Walam yakul insha Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema insha Allah taala sallallahu alaihi wasallam. Faabta alayhi alwahyu bid'ata ashara yawman au 40, wahyi ukakalia nyuma, ukachelewa kushuka, ima siku 10, siku zaidi ya 10 au siku 40, mpaka hata shaqqa au shuqa alayhi, mpaka ikawa uzito juu yake Mtume sallam, akawa hana raha. Watamarat Quraish fi dhalika, Makureshi wakaanza kuleta ubishi na mjadala mkubwa kuleta haya, mpaka leo jamaa akatuambia kesho. Leo ishafika ngapi leo? Ile siku moja tu ya kwamba kuuliza msafara unatoka Kusi kule, akatuambia utakuja kabla jua kuzama pe. Haya, wamekaa wewe Makureshi wanasubiri msafara, wanajua hilo lenda kuzama. Alhamdulillah, sema leo tumempata huyu. Leo huyu atatahayari kweli kweli huyu na habari zake hizi. Na hii habari leo kubwa kweli kweli. Tuambia kaenda mpaka juu mbinguni ndani ya usiku mmoja akarudi. Sana Bakar akamwambia mimi naamini huyu akisema baada alfajiri kenda mbinguni na akarudi kabla jua kuchomoza, mimi nakubali habari yake. Wewe unakubali habari zake, kwa nini sikubali? Sasa wao tena kuna waliopiga makofi, kuna wale mkono kichwani, nasema siku zote ilikuwa kidogo afadhali ya leo hii kali. Sasa Mwenyezi Mungu akalizuia jua, maana jua linakwenda kuzama tena. Jua likazuiliwa, ikatokeza msafara huo ukaja pale. Haya, bwana, nyinyi katika msafara wenu mlikutana na mtu njiani, mlikutana na kadha kadha, aliyosema Mtume sana. Anaambia mimi nilipita pahala nikakuta kuna chombo cha maji, nimekunywa maji nikakiweka pale, alafu kama kingozi vile kimetoa maji kama kawaida Waarabu. Na kuna pahala tumeupita msafara sisi, ngamia wao mmoja akafanya kisunzi kizungu akazunguka kizunguzungu akaanguka chini kwa sababu ya spidi ile ya buraka aliyopita pale. Yote habari zile wakamuuliza, wakauliza, bwana, nyinyi katika umepita na kitu msafara umepita mbio? Anasema naam, umepita umetoa salamu na tujua salamu hii kama ni sauti ya Muhammad. Wakasema oho, ndio nazidi kuthibitisha jambo hatulitaki sisi. Unafahamu bwana? Wakasema waliosema, mwisho wakasema ngoje bwana, wewe una idea umefika pale msikitini, tuambie mna milango mingapi, mna madirisha mangapi? Sisi tunaingia msikitini hapo kila siku, ukimuuliza ghafla leo mtu msikiti una madirisha mangapi? Kuna wala si mengi, 10 afiki. Kuna watu hawajui hapo. Sasa mtu kaingia mara moja tu pale, alafu mwisho muulize kuna milango mingapi, kuna nguzo ngapi, kuna madirisha mangapi? Ikawa amefika kumtatiza Mtume sallam. Mwenyezi Mungu akamwekea picha wazi. Iba msikiti umeletwa mbele yake, na inawezekana sana. Imechukuliwa arsha Bilqis akapelekwa na Nabii Suleiman. Na aliofanya ule ni mtu aliyokuwa ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu atashindwa yeye kuchukua msikiti akamletea mbele yake Mtume sallam. Akauona ule msikiti akamwambia, bwana, msikiti huu una milango kadhaa, una nguzo kadhaa na upande kadhaa, ndio palipokuwa pakifunga ule buraki. Jamaa sema, anasema yote sawa sawa. Sasa haiwezekani tu basi. Si watu watakuleta ubishi, haiwezekani tu basi, jeuri tu basi. Kwa hivyo hii Qur'ani bwana iko wazi kila kitu. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Waman shaa falyakfur, kwa sababu kila kitu wahadainahu najdain, mwanadamu kuongozwa kwenye njia mbili, kafikishwa mpaka kwenye njia panda, hii yako ya khairi na ya shari. Pita utakapo, tutaonana mbele kwa mimi nakusubiri. Kwa hiyo muda kapo akili, hii akili ndio itakuwa ima ni hoja yake au itakuwa hoja dhidi yake. Hii akili yake ima itamtetea, ima itampeleka na maji. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo baada hivyo Mtume sallam ndio ikashuka hii aya, ai baada nkidhai tilka muda, baada ya kupita huo muda, taalima li ummati, kwa sababu ya kufundisha, hali ya kufundisha umma wake al-adab, kufundisha adabu. Usiseme kitu ila useme insha Allah taala katika mambo yako unataka kupanga, Ndio na mtu unataka kufanya kitu, unataka basi sio kitendo tu, mpaka kauli. Kesho nataraji nitasema kitu kadha kadha, mwisho sema insha Allah taala. Sio kwamba kitendo nitafanya tu, imekuja wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghadan. Basi sio kitendo tu, hata kauli unataka kusema kesho nataka kuwafundisha watu maudhui kadha kadha, au kesho nataka kuwafundisha tabia nzuri watoto wangu nyumbani nikae nao kitako, useme insha Allah taala. Tupo tayib. Wa tafwidh al-umuri ila Allah, pia inafundisha kutegemeza mambo yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inal insana, hakika mwanadamu, la yadri ma yufalu bihi, hajui nini atafanyiwa. Fa idha kana hadha al-khitab li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidul khalqi fama baluka bighairi. Ikiwa hii khitabu kwa kutubiwa Mtume sallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah. Ikiwa kahutubiwa Mtume sallam, je, alikuwa sio mtume na yeye mtume ndio sayyidul khalqi, bwana viumbe vyote. Kwa hivyo ni aula sisi kila mmoja wetu katika mambo yake anataka kufanya, kauli zake akisema ategemeze na neno hili insha Allah. Rahimahullah. Tayib. Na aliposema fima yastaqbilu min zamani, ashara bidhalika ila anna almurada, ameashiria hilo kwamba makusudio bilghadi ma yastaqbilu, ile zama iliyokuja mbele, kana fi yaumika, iliyokuwa katika siku yako ile, au baadahu, au baada yake, biqalilin, kwa muda mrefu mchache, au kathira, muda mrefu. La khususi liyaumi alladhi ba'dahu yaumik, sio kwa kuhusisha siku ambayo itakokuja baada ya siku yako hii uliokuwa nayo, ukasema kesho ndio kwamba ni ghadan. Ghadan hii iliyokusudiwa hapa ni kuanzia ule muda uliokabili mbele yako pale, sawa, sio mpaka kesho ifike. Na aliposema dhakaraha baada nisama, ataitaja hiyo dhikruha baada nisani. Aliposema wadhkur rabbaka idha nasita, ndani ya tafsiri mkasema ta'liqani biha wa yakunu dhikruha baada nisani, inakuwa kutajwa baada ya kusahau. Chini kwa Sheikh Ahmad Sawi anasema ai lima ruya, kwa kile kilichopokewa, annahu sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye Mtume sallama lamma nazalat al-ayat, iliposhuka hii aya, faqala insha Allah. Hebu fikiri, imepita muda wote kama ndio siku 10 au siku 40, lakini iliposhuka tu akasema insha Allah. Kwa hivyo kapatiliza kauli yake ile, alafu yakaja Mwenyezi Mungu akamshushia wahi. Qawluhu qala al-Hasan wa ghayruhu ma dama fi al-majlis. Aliposema humu ndani anasema qala al-Hasan wa ghayruhu ma dama fi al-majlis, atasema hivi muda yuko kwenye kile kikao aliyotamka na maneno yake, asitie hii insha Allah. Tupo akikumbuka muda yuko kwenye kile kikao atasema insha Allah taala. Al-Hasan na wengine wamesema hivyo ai walau infasala anil kalami sabiq, hata kama kumeingia maneno mengine yamepambanua maneno yale ya mwanzo, kaingia na gumzo jingine yale yashakusha mazungumzo yale, pia atasema insha Allah. Sawa? Mwanzo alikuwa na mazungumzo na mtu, mara kaja mtu mwingine kafanya muamala labda wa biashara au nini, itakuwa maudhui mengine, kakumbuka kwa mazungumzo yake ya mwanzo kuna mambo kasema hakusema insha Allah, atasema pale kumbuka insha Allah, muda uko kwenye ile majlis, kwenye kile kikao. Waqala Ibn Abbas, Sayyid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anasema yajuzu infisaluhu ila shahr, inajuzu hata ikipita mwezi mzima, ndio itakuwa kama hii ya Mtume sallam. Naona huyu hibru lumma mtu anasema juzu hata mwezi. Wakila ila sitati, wengine anasema mpaka miezi 6. Wakila abada, wengine anasema milele. Muda umekumbuka tu zile na miaka 30 nilisema kauli sikusema inshallah, ndio maana lijao insha Allah taala. Leo na miaka 50 au 60 pati la mbali tutatumia kauli abada. Umefahamu eh? Naam. Wakila ila arba'ati ashhur, wengine wanasema mpaka arba'ati ashhur, miezi 4. Wakila ila sanatain, wengine wanasema mpaka miaka 2. Bado umesahau kusema inshallah, ukigutuka baada ya kupita miaka 2 utasema insha Allah taala. Tuko? Wakila ma lam yakhudh fi kalamin akhar, wengine wanasema muda hajaingia ndani ya maneno mengine. Akhadha katika faal mashhura maki akhadha amechukua, akhadha amekuwa, akhadha ameingia na jambo kadhaa, akhadha ameadhibu kama Mwenyezi Mungu, fa akhadhnahu akhdha aziz muqtadir, ina maana tu mzima. Sasa fa akhadha fa anasemaje, ma lam yakhudh fi kalami, muda hajaingia kwenye maneno mengine. Wakila yajuzu bishat, anasema kila nyingine imesema inajuzu bishat, kwa sharti.
An yanwiya fil kalami, anuie katika yale maneno. Wakila yajuzu infisaluhu fi kalami llahi taala, inajuzu katika kupambanuka kwake katika maneno ya Mwenyezi Mungu, ni annahu, kwa kuwa alamu bimuradihi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi wa makusudi yake, la fi kalami ghairi, lakini si katika maneno ya mtu mwingine. Yuko kusudia nini hapa? Kala fi kalami llahi taala, yuko kusudia nini? Sijafahamu. Alafu kuna maneno kaongeza Sheikh akamalizia hapo. Haya maneno haya sipendi kusema, wale wenye hasha watatizama, nataka tukutane pembeni tutazungumza. Haya kwamba madhahibu haya. Kwa hiyo tutakuja kuondokea walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Tutakuja kuondokea hapo insha Allahu taala wiki ijayo. Naam. Haya. Tuifanyie kazi hapa hapa darasani. Tunasema ngapi?